Katibu wa wilaya chukua milioni 2 ili unipendekeze. Hiyo haitawezekana.
Hawawezi kuwatumikia wananchi.
Tayari kumeshatokea tatizo la wanaotia nia ya kugombea ubunge na udiwani kuanza kuzunguka kwenye kata mbalimbali na kutoa rushwa. Wanaita wajumbe wanaohusika na mkutano mkuu, wanawapa 10,000 10,000. Mpaka sasa kiwango cha wajumbe ambacho wao wamewapangia, kwanza ni kuwadhalilisha hao wananchi, kuwadhalilisha wana CCM, lakini wameona hao bei yao ni shilingi 10,000 10,000, kwamba katibu wa wilaya bei yake milioni 2. Kwa hiyo katibu wa wilaya chukua milioni 2 ili unipendekeze. Hiyo haitawezekana. Katibu wa kata bei yake 500,000. Amuitia wajumbe. Wajumbe bei yao 10,000 10,000. Haitawezekana. Bahati nzuri wameshajionyesha mapema na wapa tahadhari, wanakosea sana, na kanuni inasema wazi, mtu atakayefanya hivyo anakiuka taratibu na kanuni yetu hii, na akishakiuka hii kanuni anakuwa amejiondoa mwenyewe, hata akichukua fomu hatateuliwa, chama hakitamteua. Kwa hiyo tunapata taarifa na majina yao wote tunayo, wanaozunguka wanaenda kufanya vikao, majina yapo wilayani, yapo mkoani, yapo taifani. Kwa hiyo ninawasihi sana waache hiyo tabia mara moja. Tena wanaenda kuamshwa saa 7 saa 8 usiku, wanakusanywa watu 60, wanapewa 10,000 10,000. Wanatoka wanaenda kituo kingine, watu 60 wanapewa 10,000 10,000. Kituo kingine watu 100 wanapewa 10,000 10,000. Ndio wanachokifanya. Unajiamini nini kwamba wewe chama chote umekiweka mkononi? Ndio maana unaenda kule chini kuanza kutoa hizo fedha. Na taarifa zote tunazo. Tupate mgombea ambaye wananchi wanamtaka wao. Hatutateua mgombea kwa ubora wake wa kutoa rushwa. Hatateuliwa mgombea kwa ubora wa kutoa fedha, kwamba wewe una hela nyingi unatoa rushwa afu uteuliwe. Haiwezekani. Utateuliwa kwa sifa kubwa ya kiongozi ni wewe ambao unaweza kuunganisha wananchi. Ukilala ukiamka unajua matatizo ya watu. Ukilala ukiamka unajua shida za watu. Unakuwa mwakilishi wa watu na watu wanakuwa na imani na wewe. Kwa hiyo uchaguzi unakuwa mwepesi kwa sababu watu wenyewe wanakuwa wamekuhitaji. Lakini wewe kwa sababu una hela, unataka ukaurubuni kwa hela zako, baada hapo ukimbie. Ukishakimbia wananchi wanaanza kukilaumu Chama cha Mapinduzi kwamba ametuletea mbunge mgombea asiyefaa, jambo ambalo chama kwa wakati huu hakihitaji. Tunataka mgombea anayekubalika na watu, tunataka mgombea anayejali maisha ya watu, tunataka mgombea anayefuata misingi yote iliyowekwa na chama, iliyowekwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini anayejali maslahi mapana wananchi anataka kuwaongoza. Nawapa tahadhari wengine ambao hawajaanza michezo na wana nia ya kuwa wagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, waache mara moja hiyo michezo. Wanaotoka udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi waache mara moja kwenye hiyo michezo. Lakini tahadhari nyingine naitoa kwa makatibu kata wangu. Makatibu kata wasibebe wagombea. Hiyo nimesema kwenye vikao vyote ninavyoenda, nasisitiza hapa, katibu kata asibebe mgombea. Ikithibitika katibu kata ana mgombea wake, ama ubunge ama udiwani, anakosa sifa za kuwa msimamizi wa uchaguzi kwenye eneo lake. Na sisi chama tuna viongozi wengi sana wataenda kusaidia hilo zoezi la uchaguzi, yeye atakaa pembeni kwa sababu tayari atatuvuruga na atafanya upendeleo. Uchaguzi huu hatutaki uwe upendeleo wala ushawishi wala rushwa. Tunataka uchaguzi wa haki na demokrasia ya kweli iko ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Hawa ambao wanafanya hivyo hawafai kuwa viongozi kwa sababu tayari wananunua kula. Sasa tunajiuliza kama wananunua kula, hizo fedha wataenda kuzirudishaje? Maana yake hiyo ni biashara. Kwa hiyo hao walistahili wasipewe kula, wakataliwe kupewa uongozi ili waweze kwenda kufanya shughuli zao za biashara kama wana fedha, maana yake waende kuendesha maduka yao, waendeshe biashara zao zingine, lakini sio uongozi.
Katika nchi hii. Tunazalisha viongozi ambao ni wala rushwa na matokeo yake tutakuwa na serikali ya wala rushwa. Sheria kama zitakuwa nzuri, kwa maana sheria za uchaguzi na pengine kuelimisha wananchi zaidi madhara ya kutoa rushwa.
Na viongozi wa namna hiyo wanaoshinda kwa kununua watu hawawezi kuwatumikia wananchi. Matokeo yake huo wanakimbilia Dar es Salaam kukaa huko miaka 5, ikishaisha ndio wanakuja tena huku kufanya mchezo huo huo wa kuweza kuonga watu pesa. Kwa hiyo hili tulidhibiti, hili lisiwepo kabisa. Naomba Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na TAKUKURU waweze kudhibiti kabisa wanapopitishwa kwenye vyama vyao, wanapoingia kwenye awamu hii sasa ya majukwani na kuweza sasa kuchaguliwa wagombea walio tayari kabisa katika vyama vyao, wanaonadi sera zao, sasa waweze kudhibitiwa mapema kabisa wakati wanajinadi na wakati wa kwenda kupiga kura. Na kama ni kweli amefanya hayo aweze kudhibitiwa, aidha afungwe kabisa, ili iwe fundisho kwa wengine. Maana hivi tunavyoliachia hili swala linaonekana kwamba TAKUKURU hawezi wakafanya kitu, Tume Huru ya Uchaguzi haiwezi kufanya kitu, lakini kwenye mmojawapo akidhibitiwa Tanzania yetu hii kikweli kweli kabisa, akawekwa na ndani akafunguliwa na kesi, halitakuja kutokea swala la hili hata siku moja. Maana sasa hivi unasikia wajumbe wabaya, wajumbe wabaya. Hili swala litaendelea kuwa hivi hivi. Waweze kushirikiana ili kuweza kuwapata wagombea walio bora katika vyama vya siasa, si watoa rushwa, ni wale watu ambao wanakubalika na wananchi wenyewe wanaoenda kuwachagua kwenye vyama vyao.